Alikuguza mahali, labda alisema jambo ambalo lilikuwa linakufinya na kuona mabadiliko yamefanya nini, yamepatikana. So tulie Raila na tulie Raila kwa njia ambayo ni nzuri, bila mambo ya pia mambo ya fujo. Wale ambao wanaona watakuwa mayatima wa siasa, tafadhali watu wasilie, maana Raila pia amewacha nyuma, ametumenta sisi, tunakuja tunatembea kwa miguu zake, will not go wrong. Wale ambao pia wanakuwa waoga sana, pia hiyo uoga wafanye nini, waweke chini, maana uoga haiwezi kusaidia. Mwanaume anaogopa nini? Toka nje, ukikuwa muoga watu wengine wataumia. Kama Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi vile alipatia Raila, aliitumia vizuri, na ndiposa tunalia. Kuna wenzake pia ambao wazaliwa na Raila, wamekuwa na Raila, lakini hakuna mtu ambaye atawakumbuka kwa sababu hii mambo ya uoga. Unajua kitu ni kibaya na wananyamaza ukisema. Taifa la Kenya leo kwa mikono mizuri, tupewe time ya kumuone Raila, alafu tukijipanga vile taifa la Kenya litaendelea. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Raila alikuja kule kwetu wakati wa Mando kijana alikufa, alileta ng'ombe wengi sana na akalia na sisi sana, na sisi tukampenda sana. Yeye ndiye amekuwa political leader wa Western. Kwa hivyo hata wakati watu wa Nyanza wanalia kwamba kiongozi wao amekufa, mkumbuke kwamba pia Western kiongozi wetu wa kisiasa amekuwa ni nani? Amekuwa ni Raila Odinga, lakini ametufunza sisi. Tutashikilia hatamu ya uongozi. Wakati yeye ametoka, hakutakuwa na vacuum. Si Mwenyezi Mungu awabariki.